Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho kimemtendekea a celebrated Kenyan musician Femi One. Na kama wewe umekuwa ukimtamani sana Femi One akuwe mchumba wako ama umekuwa ukimcrushia for the longest time, jua hivi sasa ashatoka soko. Na hii ni baada ya Femi One kwenda mbele kwenye ukurasa wake wa Insta Stories na kushare kwamba yeye ametoka soko na hivi sasa yuko katika mahusiano na Kenyan actor Ibrahim Ouma, ambapo alienda mbele na kuweza kusherekea birthday ya kwake, ambapo alisema hivi: "Few years in a lifetime to go, happy birthday to the love of my life." Na hili jambo halikuwa linakusudiwa na wengi ambao wanajua vyema kabisa for the longest time now Femi One amekuwa akiweka mahusiano yake kuwa private, na hii hali ya huyu mwanadada kujitokeza na kuweza kuintroduce huyu boyfriend wa kwake inaonyesha kwamba uhusiano wao uko very serious na tuna count some few days ama just some few years na waweze kufunga ndoa ya maisha. Na hizi news za huyu mwanadada kwenda mbele na kuintroduce huyu partner kwake zimeweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walikuwa na ya kusema. The Bold alisema, "I thought this guy is a Jaluo, kumbe ni Kikuyu." Alvin Motua, hii si ni ile gaidi ya Pepeta. Na kuna huyo anaitwa Nyambura Mwangi alisema anakaa Tory Lanez ukimwangalia na haraka. Liz Kamso, kumbe ako na love of her life. Miss Moni akasema, "Oh, she looks so happy." Anastasia Jaka akasema nilidhani ni lesbian, kumbe nimespread wrong rumors. Na kuna huyo anaitwa Lola Boykiki alisema huyu ni ule wa Mofire. And lastly kuna huyo anaitwa Lilo akasema Ouma ameamua kuguza mlima. Guys, what's your comment about his story ya Femi One kuintroduce her new boyfriend in public for the first time?